Mchezo umetamatika na Young Africans wameweza kwa ushindi bao 2-0. Jimmy njoo bana. Njoo. Huko anaendelea kufungua. Simama hapa. Bao 2-0. Wa kwanza kuingia kambani Stephen Aziz akifuata Kenneth Musonda. Niko na Jimmy Kindoki upande wangu wa kushoto, upande wangu kulia niko na Chem JR Makame. Hii simu toke mfukoni, hizi zipo tu. Hata mimi ninayo.
Anawasiliana na Faisali na Fei hapa.
Unawasiliana Fei, unamwambia nini Fei?
Ushindi tumeshinda sisi leo.
Sasa Fei anaingiaje?
Nauliza matokeo, kwani kuna ubaya?
Hamna ubaya. Bwana mtata sana wewe.
Yuko sahihi kwa sababu kwa sababu
Yuko sahihi kuwasiliana na Fei?
Umemwona profesa? Umemwona profesa?
bwana, hongera sana. Hongera sana. Sasa tumeanza kusahau mambo. Unajua kila interview ukifanya unaulizwa kuhusu Nabi, kuhusu Mayele. At least sasa hivi tunaanza kusahau.
Umeanza kusahau.
Umeelewa? Tunaanza kuona mpira mzuri ule ule ambao aliuacha Nabi unaendelezwa, kazi aliyoacha Mayele inaendelezwa na Yanga anafanya vizuri. Jambo zuri sana.
Nataka nimwambie Diego, Profesa Pacome Zouzoua. Kwanza unaweza ukamwita unavyotaka wewe, lakini Zedi iwepo. Yaani uita Zizu, Zongzong, Zoazoa wewe.
Lakini Zedi muhimu.
Zedi usikose, usikose. ASEC Mimosas walikuwa na mashabiki wao, yaani mashabiki wa timu na mashabiki wa Pacome Zouzoua.
Na. Yeah.
Walikuwa na kodi Costa 4 zinatoka pale mjini zinaenda katika uwanja wa ASEC na bango likiandikwa Pacome Zouzoua. Wananchi wamepata kidogo tu cha leo, kidogo 1 ya 3.
Moja ya tatu.
Jumatano tutakuja tena hapa.
Naam, KMC.
Na kwa Jumanne.
Jumanne.
Jumamosi tena.
Yeah.
Tutakaa kidogo kidogo tena.
Hapa.
Kwa hiyo hapo unapata furaha tu. Jimmy, endelea nao watu.
Naam. Asante sana. Bwana, kama ambavyo
Na kwanza naomba nitaje jina sahihi la Pacome. Pacome?
nilichokuwa nataka kusema ni kitu gani unajua?
Pacome Jimmy Zuzwa Zuzwa.
Sikiliza, zuzwa, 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 zuzwa. Zuzwa.
Sawa.
Yaani unajua lile ni neno la Kifaransa, umeelewa? Unaweza ukalisema zuzwa au zuzwa. Sasa nategemea wewe unatumia kwa lugha ipi, lakini nilichotaka kuambia ni kitu gani? Huyu Pacome mnamuita Zuzwa aka Azuma, kiboko ya UTI.
Azuma.
Bwana, next MVP tumempata kwenye ligi.
Azuma aka
Nimekwambia Pacome Zuzwa aka Azuma kiboko ya UTI. MVP tumempata.
Sawa.
Hii ndio maana halisi ya kusajili wachezaji ambao wana determination, wana ubora, wachezaji ambao wanaendana na quality ya kile ambacho Watanzania wanakihitaji. Unajua tushaona wachezaji wengi wamepita, lakini mchezaji akija mwenye sifa ya MVP, at least tunapomwangalia kwenye mechi yake ya kwanza, ya pili, unaanza kuiona na yeye anaweza kawa MVP kwenye ligi yenu, kwa sababu alichokifanya huko anaweza kukifanya zaidi ya hiko. Ameingia ndani ya dakika 20 alizozitumia, amepoteza pasi moja kwenye pasi.
Pacome huyo.
Pacome namzungumzia, amepoteza pasi moja kwenye pasi ambazo zilizokuwa clear ni pasi kama zilizokuwa kama 86, umeelewa? Lakini kwa ujumla zilikuwa kama pasi 89. Umeona? Kwa hiyo moja ameipoteza, zingine zilikuwa tu blocked kwa bahati mbaya.
Kwa ujumla.
Umeelewa? Kwa hiyo ni mchezaji mzuri kiuhalisia kwamba kwa namna ambavyo timu hii ingecheza kule Tanga, nadhani leo tungesababisha msiba.
Bana Jimmy, miongoni mwa vitu ambavyo nimegundua, jambo la Tanga imekuwa ni ndoto ambayo kwenu haitoki.
Kwa namna ambavyo tulivyocheza leo. Yeah. Kwa nini?
Ipo kichwani.
Kwa nini?
Mnarifaa sana kuhusu Tanga.
Ya, kwa sababu ukitazama sisi hatujasajili mchezaji ili aweze kusubiria penati, si umeelewa? Tumesajili mchezaji acheze dakika 90 watu wamuone wa enjoy. Sasa wengine wanacheza lakini wanakadiria kwamba dakika 90 ikisha kuna matuta. Kwa wao wanawekeza zaidi kwenye matuta. Sisi tuliandaa timu yetu kwenye pre-season, tuliandaa ili ije kuonesha hiki ambacho wananchi wamekiona. Wenzetu pre-season yote waliitumia kuandaa Simba Day, ndio matokeo yake unaona timu inashinda, lakini wakitoka tu baada ya mechi hawafurahi, wanaanza kulalamika. Watamlaumu mchezaji, watalaumu kocha, mpira yani ule mpira wao sio ambao waliouzoea. Kwa sasa ndo maana yake ni kwamba nataka kueleza sisi timu tu hii tuliiandaa ili ije kuonesha kitu kama hiko. Kwa hiyo ulichokiona Tanga kilichotokea ni kwa sababu hatukusajili ili tutegemee penati. Sisi tumesajili timu yetu icheze ndani ya dakika 90 na ipate matokeo. Na uzuri ni kwamba Tanga nyavu zilitikisika. Hayo mengine yaliyotokea mimi siyajui, lakini zilitikisika ndani ya dakika 90.
Zilitikisika.
Yeah.
Sawa. Nje ya Pacome Zouzoua ambaye umemnadi sana hapa, ametokea mbao ndefu. Kiujumla nyota wa mchezo alikuwa nani kwako?
Leo walikuwa wawili.
Hamna man of the match wawili Jimmy.
Kwanza sasa si umeniuliza kwangu mimi?
Anitaje mmoja.
Basi sawa. Kwa namna ambavyo mimi nimeiona mechi ya leo, binafsi Kwasi Yao Yao amenifurahisha sana kwa namna alivyocheza, ndio maana nikawa nasema yule kama tunaweza kumpa jina basi tumpe jina hilo, lakini sifa zake tumpe, tunaweza kusema ni right, sawa bana, wing back midfielder.
Right?
Wing back midfielder.
Kitaalam. Lakini huyo ukitaja lazima usheki.
Lazima, kwa sababu unajua, kwa sababu hizo ni sifa. Ana uwezo wa kwenda na kurudi na kupiga kumwaga maji, lakini anaweza kufanya kazi za midfield.
Kwa anaenda kurudi afu anaingia na ndani.
Kulainisha. Asante, umenielewa. Sio tu ndani akiwa juu, ndani hata akiwa huku nyuma. Ndio maana nakwambia asante, umenielewa.
Okay. Kwa pa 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 pa.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba amenifurahisha kwa sababu majukumu aliyopewa kwa 90% ameweza kuyatimiza, lakini vile vile kuna kitu extra ambacho sisi tumekiona. Yaani kuna muda ukimtazama Kwasi unajaribu kumfikiria zaidi Kibwana Shomari, unaona kabisa ana wakati mgumu.
Picha inakuwa ngumu.
Yaani unaiona kabisa. Na yeye mwenyewe aliandika bana, kazi yangu kuna kazi, kwenye kazi yangu kuna kazi.
Yaani kwenye kazi yake.
Kuna kazi. Kwa hiyo unajua huu ndio mpira. Wakati mwingine lazima uappreciate mtu ambaye anakuweka nje, kwa sababu tungemweka Kwasi alafu Kibwana yuko nje alafu Kwasi aperform, watu ungeanza kujiuliza, kwa sababu sisi Kibwana tunajua performance yake, lakini unaweka mtu ambaye ukimweka unaona kabisa kuna zaidi ya Kibwana, ana kitu extra, lazima umtumie, si umeelewa? Kwa hiyo binafsi naona ni mchezaji ambaye anahitaji sifa, na hii itaenda kadri siku zinavyozidi kwenda. Leo tumemwona Kwasi, kesho tulianza na Max Nzengeli, lakini leo unaona Kwasi ameperform zaidi ya wote tulio, na haijazoeleka fullback kuperform kiasi kile.
Sawa sawa. Tumalize Jimmy kwa haraka haraka sana. Picha ambayo umepata kwa mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa hatua ya awali hii ni ipi? Unaiona Yanga wapi? Ama ni mapema sana kulitafakari?
Well, hapana, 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 hapana. Unajua mechi ya kwanza lazima ionyeshe kitu ambacho mmekiandaa, lakini nini mnakitaka kwa msimu huu. Kwa namna ambavyo nimeiona Yanga ambayo ina uwezo wa kupossess mpira. Umeelewa eh? Na hiko ndio kitu cha kwanza kwenye ushindi, lazima uhakikishe mpira una uwezo wa kuumiliki. Umeelewa? Lakini vile vile tuna uwezo wa kuanza mpira kwa kasi na kumaliza hivyo hivyo. Na ndio katika michuano hii ya kimataifa inahitaji maanake endurance, uwezo wako wa kuhimili mikiki mikiki mwanzoni mwa mchezo mpaka mwisho. Yanga nimeiona kitu hiko tunacho, lakini uwezo wa kufunga sasa hivi tunafunga goli 2, 3. Yaani timu unaona inatengeneza magoli, ukikosa umekosa wewe. Lakini sio kwamba timu haitengenezi magoli. Unaona ameingia Hafizi, amejaribu mipira yake miwili, mmoja imeenda kutikisa nyavu, lakini kwa bahati mbaya ndo hatuna VAR, waamuzi hawakuiona. Kwa hiyo timu nimeiona tunaelekea vizuri, na kwa msimu huu mimi niseme tumeanza kuwatisha watu. Umeelewa eh? Nimeona kuna goli la mama si linaendelea. Maana yake ni kwamba sisi wakati watu wameidharau hii mechi, lakini sisi tushaingiza milioni 10. Umeelewa? Wenzetu wako Dodoma na wanatafuta zabibu, sisi tunaingiza milioni 10 huko. Kwa hiyo niseme kwamba timu tunayo nzuri.
Wameshinda hapa lakini.
Wao si wako Dodoma sasa hivi. Hao wamecheza hapa hapa Dar es Salaam.
Kina nani hao?
Hao wengine hao.
Nani?
Simba si wamecheza na Dodoma Jiji.
Si hapa lakini.
Si ndio wamevuna zabibu? Sasa
Kwani uko Dodoma?
kwani ukicheza na Dodoma unavuna nini?
Zabibu.
Sasa wao wamevuna zabibu, si tumevuna milioni 10.
Ako cheza Dodoma uko Dodoma.
Kwa hiyo niseme kwamba tuna timu nzuri, timu ambayo kwa msimu huu tunaweza tukafika mbali kwenye michuano hii ya kimataifa. Sitaki nianze kuongea mapema kuweka ahadi nyingi, lakini kwa namna nilivyoona jinsi Pacome alivyocheza leo, sawa bwana, mwalimu kama akijaribu kuwaamini Pacome pamoja na Hafizi wakaanza mapema, kuna uwezekano mkubwa sana tukafika mpaka kwenye Krismasi. Hao wachezaji wenu mnawajua nyinyi, sijui nani Bareke, sijui unawajumuisha wote, hawafikishi goli watakazofikisha hawa ndugu.
Jimmy asante.
Haya.
Tukapumzike.
Sawa.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu Za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.